Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutatazama viwakilishi nafsi, mimi, wewe, yeye na wingi wao, sisi, nyinyi, wao. Kuna zoezi dogo, tazama, linganisha maneno haya. Tumia macho yako kutafuta kwenye mimi iko, kwenye wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Tazama nambari ya pili. Kuna picha. Hiyo picha sijui kama ni ya mtoto au ni ya mtu mzima. Lakini tazama. Wewe unaona nini? Je, wewe unaona nini? Mimi ninaona mtoto mvulana. Mimi sijui, wewe niambie. Tusome. Mimi ninatoka Ujerumani. Mimi ninaishi Marekani. Mimi ninaitwa Alo. Tazama jinsi mimi inatumika katika wakati uliopo. Mfano, mimi ninatoka Ujerumani. Mimi ninatoka. Ni ni nafsi na ni wakati uliopo. Toka ni kitenzi kutoka. Tazama, mimi ninaishi Marekani. Ni nafsi na wakati uliopo. Mimi ninaitwa Alo. Ni nafsi na wakati uliopo. Hiyo ilikuwa sehemu ya pili katika ukurasa huu. Tazama sehemu ya tatu katika ukurasa huu. Je, kuna picha hapa? Na picha hii inahusu nini? Je, wewe unaona nini? Mimi ninaona watoto. Labda watoto hawa ni wasichana. Labda ni mabinti. Nitasoma. Sisi tunatoka Kenya. Sisi tunaishi Marekani. Sisi tunaitwa Ida na Pendo. Natumai kuwa mmegundua jinsi ya kutumia mimi katika wakati uliopo na wingi wake sisi katika wakati uliopo. Hiyo ilikuwa sehemu ya tatu. Tazama sehemu ya nne. Nitakupa muda usome sentensi hizi. Soma tu kimoyomoyo. Ninatumai kuwa umeweza kusoma na kuelewa. Tazama, mimi ninatoka Kenya, mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya hapo ni kitenzi kuwa katika wakati uliopo. Kwa hiyo, katika wakati uliopo kitenzi kuwa si kawaida. Mimi ni Mmarekani, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mjerumani na mimi ni Mganda. Ukitazama vizuri katika nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye, na wingi wa nafsi ya kwanza sisi, wingi wa nafsi ya pili nyinyi na wingi wa nafsi ya tatu wao. Katika wakati uliopo ukitumia kitenzi kuwa ni inatumika. Kwa hiyo si kawaida. Kile ambacho najaribu kusema ni mfano. Mimi ni Mkenya, wewe ni Mkenya, yeye ni Mkenya. Sisi ni Wakenya, nyinyi ni Wakenya na wao ni Wakenya. Hakuna kitu kinabadilika. Kwa hiyo, kitenzi kuwa katika wakati uliopo inabaki tu ni. Mimi ni Mkenya, wewe ni Mkenya, yeye ni Mkenya. Ninatumai kuwa mmeelewa somo hili la leo. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane. Kwa heri.